Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zuchu, Zuchule au Chuchu kama Chuchu, pisi ya Diamond Platnumz. Mtake msitake mnaambiwa, mnaosubiri kuachana mtasubiri sana. Naomba Zuchu anakuambia mtazeeka bure kama mnasubiri siku moja mimi nitakuja kuachana na huyu mwanaume, mtasubiri sana. Zuchu bana kutoka sake wa Instagram ameweza kuposti picha kama 10 hapa. Mtoto kwelikweli kapendeza kama kawaida yake. Licha kwa watu wanamwambia kwamba hana mwili wa nguo, wanamwambiaga Zuchu nguo zake kikweli huwa pendezi. Anaweza kavaa tu manguo ili mradi amevaa, lakini mimi namuonaga amependeza kwelikweli, ila watu wataalamu wa nguo, wataalamu wa kuvaa wanakuambia ni miongoni mwa dada ambao hawana mili ya nguo. Sasa kwenye mili ya nguo mimi ndo huwa sielewi kwamba kuna mwili ambao ni special kwa ajili ya nguo au inakuwa geje. Hapo ndo huwa sielewi wanaposema kwamba mwili wa nguo, kwamba kuna mtu anakivaa nguo fulani hivi anawaka anafanya nini, lakini mimi namuonaga Zuchu pia anapendeza. Sasa Zuchu ameweza kuposti picha hizo na akaja akatoa siri hapa ya kwamba yeye bana katika maisha yake yote kitu ambacho huwa anakifikiria au anataka kwenye mahusiano, na Diamond pia anatakiwa aelewe hivyo. Anakwambia yeye inatakiwa unapokuwa naye kwenye mahusiano, muda wako mwingi sana utumie kumfikiria yeye kuliko jinsi unavyojifikiria wewe. Yaani muda kama ni kumfikiria kwa siku, anakuambia hapa ni kwa siku, siku moja na masaa 24. Kwa hiyo Zuchu anakuambia at least umfikirie masaa 23 ndani ya siku 7. Alafu ile lisali moja ndo uanze kujifikiria kuhusiana kuhusu kujifikiria wewe, watoto wako. Kwa Diamond anakuambia, Zuchu anakuambia hivi, masaa 23 ndani ya siku 7, maana yake ndani ya wiki, huo unamfikiria yeye tu. Lakini yale lisali moja ambayo limebakia, yaani lisali moja kwenye masaa 24, ndio ujifikirie wewe, wafikirie kina Tiffah, kina Nillan na mambo yako mengine, si mambo ya muziki na vitu kama vile. Lakini yale masaa mengine yote Zuchu anakuambia inatakiwa umfikirie yeye peke yake, maana yeye ndo furaha yake. Akiona unamuwaza kila wakati, unamfikiria yeye, yeye basi moyoni kwake anakuwa na amani sana. Zuchu ameweza kuposta kusema kwamba hani nachokitaka mimi unifikirie mimi peke yangu masaa 23 ndani ya siku 7. Una lisali moja tu kwa ajili yako kujifikiria na mambo yako mengine yote, lakini muda mwingi na ninachokitaka kutoka kwako unifikirie mimi peke yangu. Ndo kitu ambacho Zuchu anataka afikiriwe yeye kama yeye, na sio mwanaume unakuwa unajifikiria wewe unamwacha yeye. Hicho kitu Zuchu anakuambia yeye hawezi. Kama hani anakuambia hawezi. Baada ya Zuchu kuwa amesema hivyo, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye page yake ya Instagram. Watu wanamwambia kwamba huna lolote wewe, nani akufikirie kwa kitu gani hasa ambacho upo nacho special mpaka Diamond aache shughuli zake aanze kufikiria wewe. Acha kuwa na akili za kijinga. Wasema the meaning of artist, mbunifu unajua kweli kweli. Wasema kwamba du, sasa akikufikiria wewe ashindwe na kufanya kazi, yani lisali moja tu wakati ana vitu vingi vya kufanya zaidi yako wewe. Sasa akufikirie wewe kwa kitu gani hasa? Wasema kwamba Zuchu, ungekuwa unafunga mdomo tu mwaya, kwa sababu tunajua kitakuja kuja kutokea baadaye kule, utalia tu, hauna chochote. Wasema kwamba mtaonaje girls? Wasema kwamba nimekuangalia kwenye profile yako nikaona bora ungekaa tu kimya usimkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa Zuchu na wewe nani ambaye anatakiwa akae kimya? Yaani wewe hata hufai kuja kucomment kwa Zuchu, maana hauna hadhi kabisa. Wasema kwamba bora usimkufuru, maana heri ya Zuchu kuliko yeye alofumba huo mdomo na anaonyesha ana majungu, maana mdomo wake ni kama okay. Naona watukanana hapa. Wasema you're looking so good. Kweli kabisa, ukimpata mwanaume ambaye atakuwa na kusikiliza wewe, una haki ya kumwambia chochote na haki ya kumbadilisha kutoka kwenye mtazamo ambao yupo nao yeye Kuja kwenye mtazamo wako. Kiukweli wanaume tunaogopa tu, lakini tukiamua kuwabadilisha ni sisi, na tukiamua kuwapoteza ni sisi pia. Kwa kikubwa tuwe na msimamo thabiti kabisa ili kuweza kufikishana kule ambako tunataka tufike nao. Malkia kama malkia, so shining, uko vizuri mama. Ismaila we dem ni mbaya sana, basi tu ni pesa na jina. Usingekuwa na pesa na hilo jina ambapo upo nalo, kikweli wewe ni pisi mbovu sana. Yaani mwanamke ambaye hana uzuri wowote. Kwa hiyo hapa ni shabiki anakuambia Zuchu anabebwa na pesa zake. Asingekuwa na pesa manake huo uzuri ambao anamsifia watu yupo nao hata asingekuwepo nao kabisa. Kwamba with this beauty he doesn't need hata lisali moja. Zote inatakiwa akufikirie wewe tu, maana wewe ndo kila kitu kwake. So haina haja ya kuanza kufikiria mwanamke au vitu vingine wakati wewe upo. Wasema tuanze kucomment na sisi tuchambwe na walimwengu. Nilikuwa nauliza kwani ukiweka hizo sijui nini kwa meno yako hutakiwi kufunga mdomo? Nauliza tu jamani mimi. Wasema kwamba kwani Hani ana shida ya macho? Kwani Hani ana shida ya macho? Wasema umekauka kama mti mpingu, hauna kitu chochote, hauna uzuri wowote wa kumshawishi huyo hani wako abaki na wewe. Tulia tu, ipo siku utapigwa tukio zito, na huyo hani wako unayemwamini atakuja kukupenda siku zote. Hicho kitu usahau, Nguchilo. Sasa kwamba ni miujiza kweli kweli huku, sidhani kama huyo mwanaume ambaye unajidaia anakufikiria kama ambavyo unamfikiria. Sidhani huyo mwanaume ambaye unamwongelea anakufikiria kama ambavyo wewe unafikiria. Endelea tu kujikuta umepata mwanaume wa maana, ila ukweli ni kwamba huyu mwanaume hakufikirii venye unamfikiria wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, asijui una maoni gani. Wewe comment hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kengele unigusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.